CCM oye! Wana Mbeya tuchangamke. Huu si muda wa maneno, ni muda wa vitendo. Ni muda wa vitendo. Na mimi nataka niwaambie vitendo ambavyo hapa Iyela vimefanyika. Wako wenzangu waliotangulia kuzungumza, wameeleza vitu mbalimbali. Lakini ni muhimu sana, ni muhimu sana kukumbuka kwamba yule uliyekata naye kuni ndiye unayeota naye moto. Uliyekata naye kuni ndiye unayeota naye moto. Saa ya kukata kuni amelala mbele, saa ya kuota moto anakuja anakukumbusha, oh, kuna baridi huko nje, ngoja tuoteote moto. Miaka yote ulikuwa wapi? Hatuja kuona ukija. Leo hii tukuamini wewe kuliko tunayemjua. CCM oye! Sasa kata yetu ya Iyela, mengine yamezungumzwa hapa. Kwa hiyo tukiwaambia wao sisi hapa tuna hoja, wao wana vioja, mtuelewe hivyo, mtuelewe hivyo. Na kuna watu wanazungumzia ugonjwa kana kwamba rufaa hakuna wagonjwa. Wagonjwa wako lukuki kule, wamelazwa. Kila mtu anaumwa ugonjwa wake. Hata hapa uwanjani wapo wagonjwa hapa, hamna wagonjwa hapa jamani? Wapo. Sasa na wewe unataka uje usimame hapa ugombe ubunge kwa sababu tu unaumwa jamani? Tunachagua viongozi kwa uwezo wao, sio kwa kuwaonea huruma ama kwa kutazama wanaozungumza kiasi gani. Na hao ulioyaona matendo yao, anza na hao, anza na hao. CCM oye!
Mambo ya michakato yamekwisha kwenye kura za maoni. Kweli si kweli? Sasa hivi tunaimba wimbo mmoja tu, wimbo wa Chama cha Mapinduzi. Mambo yale ya kugombea mtu kwa mtu yalishapitwa na wakati, yamekwisha. Sasa hivi wote tunaimba wimbo wa Chama cha Mapinduzi, na ushindi wetu uwe ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nimezungumza mambo ya mheshimiwa diwani wetu mteule wa kata yetu ya Iyela. Kama mwana Iyela ninajua Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge mteule wa jimbo la Mbeya mjini. Mimi mdogo wangu huyu nimefanya naye kazi bungeni akiwa kama naibu spika wangu, na mimi naomba niwaambie wana Mbeya, sisi wana Iyela tuna matatizo ya kituo cha afya. Kweli si kweli? Sisi wana Iyela tuna matatizo ya shule ya sekondari hakuna. Kweli si kweli? Sisi wana Iyela tuna matatizo ya barabara ya lami kutoka pale misitu. Kweli si kweli? Ninawaomba sana, mpeni Dr. Tulia Ackson, kama mengine ameyafanya, sembuse hayo machache atashindwa kuyafanya. Na kauli mbiu yetu tunasema maendeleo kwanza. Kweli si kweli? Tunataka maendeleo, hatutaki maendeleo? Lakini hapa tunazungumzia mafiga matatu. Mafiga matatu kwa maana ya diwani, mbunge pamoja na tingatinga letu, buldoza letu Dr. John Pombe. Nani kama Dr. Magufuli? Niseme nisiseme? Dunia nzima, hata mbingu inajua, hata ardhi inajua kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndiye chaguo la Mungu na ndiye chaguo la wana Mbeya. Mambo mengi aliyoyafanya katika miaka mitano yanaonekana. Kweli si kweli? Matokeo chanya yanaonekana. Kweli si kweli? Na yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ana hofu ya Mungu, anachoahidi ndicho anachotekeleza, na wote ni mashahidi.
Kwa hiyo ndugu zangu Wana Iyela, tena ndugu zangu wa jikoni, tusifanye makosa. Chama hiki ambacho kimeshika dola, hata wamama, ndugu zangu wamama ntilie, ambao vitambulisho vya wamachinga miezi 6 ikifika mnaambiwa mlipie tena badala ya mwaka mmoja. Mpeni Dr. Magufuli, mpeni Dr. Tulia, mpeni Musa Abdalla, mambo yenu yote na kero zenu zote zitatatuliwa kwa vitendo. CCM oye! Kikundi cha Hamasa oye! Magufuli oye! Kwa hiyo mimi ninaombea kura mafiga matatu kwa Chama cha Mapinduzi. Na ninaamini ndugu zangu Wana Iyela, tukisema yena yena haisaidii. Tarehe 28 mwezi wa 10 tusifanye makosa kwamba tunatoa amepita. Lazima tuhakikishe tunakwenda kupiga kura, ili haya tunayosema amepita basi ikawe kwa vitendo, ili apate kura za kishindo, za kufurika na za kumwaga. Mbeya yetu irudi kwenye heshima, Iyela yetu irudi kwenye heshima. CCM oye!
Mimi nimezunguka sana kata ya Iyela na nje ya kata ya Iyela. Rais Magufuli ndio aliyetupa elimu bure, na Dr. Tulia alikuwepo bungeni akasimamia tupate hiyo elimu bure. Kwa mumpe Dr. Tulia na Dr. Magufuli, lakini msimwache mdogo wake Abdalla. Musa Abdalla ni mtu muhimu kwa ajili ya maendeleo. Wakati tunafanya ziara tulikuwa tunapata changamoto sana na madiwani, kwa sababu madiwani walikuwa sio wetu. Kwa tuwaombe wana Iyela sasa tuamue jambo moja. Tuamue kwenda kumpa Dr. Tulia jimbo ili akasimamie mfuko wa jimbo. Maendeleo mnaona amesuasua kwa sababu mfuko wa jimbo ulikuwa utumiki vizuri, mwenyekiti wake alikuwa sio wetu. Kwa hiyo mwenyekiti sasa anaenda kuwa Dr. Tulia, ndio ataelekeza hela za mfuko wa jimbo ziende vipi kwenye kata zetu zote. Dr. Tulia oye! Sijasikia. Dr. Tulia oye! Magufuli oye! Musa oye! Sasa nafikiri tutaendelea kuongea, mimi nisiwamalizie muda, nawapa takwimu tu, manake wengine wanatukana, sisi hatutukani. Jambo moja, wanafunzi 2015 waliandikishwa milioni 1. 2020 ninavyoongea wanafunzi wameandikishwa 1,400,000 wa awali. Madarasa yalikuwa 16,000, mwaka huu yako 17,000. Wanafunzi walikuwa milioni 8, mwaka huu wako milioni 10. Hayo ndio aliyofanya Magufuli ndani ya miaka 5. Mshangilieni Magufuli.
Na tayari tumetengeneza kundi la kumsapoti mpaka dakika ya mwisho, tuko naye mguu kwa mguu. Mwenyekiti, uniruhusu kwa dakika 2 niseme mambo mawili ya msingi. Kwanza, Ustazi Musa, umeshinda.
Kabisa, ndio diwani wetu huyu.
Nafahamu wewe ni mtu wa watu, ni mtu usiyebagua dini, ni mtu unayeshirikiana na watu, ni mtu wa jamii wakati wote, bwana mdogo, ndio maana hata unenepi.
Ni kwa sababu ya kuwahudumia wananchi wa kata ya Iyela.
Jamani, tumpigie makofi mengi ya kutosha. Lakini niseme, kwa nini tunamleta Dr. Tulia kwamba tayari ni mbunge? Anazo sifa za kutosha ambazo Sugu na wenzake hakuna hata mmoja anayemsogelea.
Hawawezi.
Dr. Tulia, kama unazungumza kwenye afya amefanya, kwenye elimu amefanya, kwenye miundo mbinu amefanya, kwenye mambo makubwa amefanya. Useme nini ambalo hajafanya Dr. Tulia? Naomba kwa pamoja sote tunyoshe mikono tunaosema Dr. Tulia anatosha.
Pamoja sana, pamoja sana.
Dr. Tulia, unasubiri kuapishwa, mambo umeshinda.
Hadi wa Chadema wamenyosha.
Lakini mwisho Mwisho, mwenyekiti, uniruhusu nimsemee Dr. Magufuli. Huyu ni rais bora nambari 1 duniani kote, na tumekuwa tukisema hivyo, na niseme tu, kati ya watu wote 10 na kitu, mzee Mamburukutu, wale waliochukua fomu kugombea naye hakuna hata mmoja mwenye sifa zinazomsogelea.